Karibu Tuzo Online.
Novemba 23 mwaka 2022. Karibu sana kwenye burudani za soka. Qatar, kombe la dunia linaendelea, watu wanachuana kweli kweli. Hapa nyumbani Tanzania, ligi kuu Tanzania bara imeendelea kutimua vumbi katika viwanja tofauti. Yanga alimaliza kibarua chake kule Singida katika dimba la Leeds Stadium. Mnyama leo amechukua alama moja katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, akikumbuka maumivu makali ambayo aliyapata katika msimu uliopita baada ya kupoteza pointi. Safari hii ametoka na pointi moja. Tunaye Nyami Simba, Roger Simba. Ukiwatazama hata sura zao kidogo leo haziko sawasawa, ukilinganisha na siku nyingine ambazo huwa wanakuwepo. Bwana Roger Simba, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Uko vizuri kabisa?
Vizuri tu.
Bwana, kinyonge sana, pointi moja si haba katika uwanja wa Sokoine.
Hamna mapambano safari hii, mechi ligi ngumu unajua. Unajua ukipita pointi tatu au moja upata moja haina maana. Yaani si kwa nini atakuwa timu ipambane sana kama leo yani. Sikufichi yani hata yani sisi mashabiki wa Simba tunaumia yue. Tunafahamu tunaona Yanga anashinda, Azam anashinda, sisi juzi ndo tunashinda, tuna sare. Sasa shida nini? Lakini mimi nasemaje? Hii vitu vinaumiza sana. Tena sana. Wachezaji lazima waelewe, lazima wajue kwa mashabiki wanaumia. Hii draw kwetu sio nzuri.
Sawa, kwa kusema shughuli imekwisha.
Wewe mkipiki wa Yanga unaonaje?
Ndio nikuulize wewe, wenzenu wana unbeaten ya kutosha sana.
Mimi nasemaje kwa sasa hivi kwa Yanga ilivyo na Azam ilivyo. Sijui, tuombe Mungu. Sijui kama yaani sielewi kama tunaweza tukatetea NBC yetu.
Usema tuombe Mungu maana yake nini?
Sababu mambo tayari yashakuwa mabaya sana. Mimi nakwambia inauma, yaani inauma sana. Unajua sisi tunakaa mtaani, watu watukana, watufahamu, timu inafanya vizuri, kesho timu inauma sana unajua. Yaani inauma kweli, sikufichi inauma, yaani inauma. Sasa wewe kwa mwenendo wa Yanga ilivyo, tutaweza kuja kutafutana.
Sawa, bwana Nyami, bwana, msimu ambao umepita mlipata pointi, mlikosa point kwa maana ile mechi away mliocheza na Mbeya City uwanja ule ule, lakini safari hii mmetoka na point moja. Simba mechi za away hasa viwanja vya mkoani.
Nafikiri mechi za away Mbeya City wameshatuzoea, Mbeya City wameshatuzoea. Ndio maana waga nasema timu nyingi sana zikicheza na Simba, timu za ligi kuu zinakamia. Kwa hiyo zinavyokamia mchezo, wachezaji wetu wa Simba wengi sana wanakuwa hawajitumi kwenye mechi ambao wanajua kabisa hii mechi si leo tunakamia, tucheze vipi? Yaani hawana plan ya kuicheza mechi. Huu ndio ukweli ambao usiojificha, kwa sababu kama kocha anatengeneza kikosi, anaweka falsafa yake kwamba anacheza hivi, lakini wachezaji hawana plan. Yaani unajua ili upate ushindi lazima upate muunganiko kati ya kocha na wachezaji. Yaani kocha anavyotengeneza mfumo, wachezaji naye waweke jitihada zao pale, ndipo nakuja kupata kitu halisia ambacho ushindi. Lakini kocha anavyoweka falsafa yake ya uchezaji, wachezaji hawawezi kujituma, hawajitumi, yani hawaongezi cha zaidi kutoka kwao. Unaona wachezaji ile bato ya mtu kwa mtu hawafiki, wachezaji wanaachia gepu sana. Angalia goli tuliofunga, Kiakala anakuja kutufunga, ni goli ambalo unaangalia ni uzembe wa mabeki. Mabeki wameshindwa kukaa mtu na mtu kwa sababu inapigwa pasi inatiririka mpaka inafika kwa mtu mhusika, anaunganisha anaenda kufunga. Na ukiangalia Manula alishazibwa tayari na mtu mwingine wa kuziba, hakuona ule mpira, kwa hiyo kashtukia tu unaingia wavuni. Kwa hiyo ni makosa ya wachezaji wetu wa Simba, wanashindwa kutumia vizuri mechi za away, wanashindwa kujituma ipasavyo, kwa sababu utamlaumu mwalimu. Mwalimu kazi yake ni nini? Mwalimu ni kupanga wachezaji kwamba mimi nakutaka wewe ucheze hivi au ucheze hivi, lakini wachezaji mnavyokuwa mmepangwa uwanjani, basi muonyeshe kile kitu chenu. Unapomtaja Chama onyesha cha ziada kwako, unapomtaja Mzamiru onyesha cha ziada kwako, unapomtaja Shabalala, japo tunajua cha Shabalala anacheza, onyesha cha zaidi kwako kwenye mechi kama hiyo. Mechi za away ni ngumu, hususani mechi za ligi, wachezaji wenyewe hilo wanalijua, lakini kwa nini hauongezi tough mechi kwako? Kwa nini hauongezi ile jitihada kwako? Wachezaji wanacheza kawaida sana. Yaani unaenda kucheza away, unachukulia kama game unacheza kwa Mkapa. Ni uwanja ambao mzuri, uwanja hauna shida, hauna mashimo, hauna nini, nyasi imetulia vizuri, tofauti na unavyocheza away Mbeya City, uwanja una mabonde kidogo, nyasi nyingi, unakuta kuna utofauti kama. Kwa hiyo mchezaji lazima uonyeshe jitihada zako. Hiki ndio kitu ambacho sisi tunakosa. Wachezaji hawaonyeshi jitihada kwenye mechi nyingi ambazo tunachocheza away za ligi kuu.
Kabla sijarudi kwa Roger, mna safari sasa ngumu kwelikweli, kwa maana mechi nne za away, mechi moja tayari imeshamalizika pale uwanja wa Sokoine. Mna kibarua kule Moshi, lakini pia kuna shughuli nyingine Coastal Union kwa Agosti wakaa pale, lakini mna shughuli nyingine uwanja CCM Kirumba. Mechi tatu ambazo zimesalia, unaona kuna dalili za kutoboa kwenye hizi mechi tatu?
Mimi niseme kitu kimoja, kwenye hizi mechi tatu inabidi tukuchane pointi ngapi? 9, sio? Hizi pointi 9 kwa kweli mimi sitaki niongope. Kwa mchezo mpira ambao niliouona leo, tunaona pointi 9 zote tunaenda kupoteza. Na hapa kuna matokeo ya kwenda kugawana katika hizo mechi tatu zilizokuwepo. Pengine tupate pointi 3 au turudi na pointi 2, na maana kwamba tutatoa sare michezo miwili na mchezo mmoja tutafungwa. Unaelewa? Huu ni uhalisia kwa sababu naona wachezaji wanavyocheza. Unajua sisi muda mwingine hata nyinyi kwenye hizi media zenu mnapata shida kidogo, mnapata shaka. Unajua sisi mashabiki mnapokuja kutuoji kwenye game kama hizi, na sisi tunafuatilia timu yetu, tunajua timu Simba inachezaje, viongozi wakoje, management ya Simba ikoje, unaelewa? Kuna vitu vingine tunavielewa. Sasa ukija ukivizungumza watu wanaona kama vile unaikejeli timu au unazungumza vitu vibaya. Timu ya Simba kwenye mechi za away inacheza very poor. Yaani hilo halina doubt. Linacheza chini sana ya kiwango. Sasa ukiuliza sijui kwa sababu ya kocha, sijui kwa sababu ya nini. Lakini kuna jambo ambalo lipo linasemekanika na lipo. Unaelewa kwamba wachezaji hawa wa Simba mechi zao za ligi kuu ile posho yao imetolewa. Unaelewa? Sasa sijui hicho ndo kinachosababisha kwamba timu inacheza chini sana ya kiwango au ni kipi kinachosababisha? Kama imetolewa posho yao na wachezaji wakaeleweshwa wajibu wao kwamba imetolewa posho lakini nyinyi wajibu wenu ni huu, nafikiri kuna shida. Na kama wachezaji wana shida na wanahitaji kuonana labda na uongozi kuzungumza shida yao iko wapi, na uongozi labda wafuatilie wachezaji wana shida gani, hii labda hapo tatizo liko hapo. Kwa hiyo viongozi wa Simba wakae vizuri na hii timu, wakae vizuri na hawa wachezaji, wajue kuna tatizo liko wapi, kwa sababu tukiacha kusale, unaelewa, tukiacha kusale timu inacheza, yani inacheza kawaida. Angalia Mbeya City wameshasawazisha. Chezeni basi, onyesheni jitihada hizi dakika 9 zilizokuwepo, dakika 8. Onyesheni kitu. Timu haionyeshi kitu, anacheza kawaida. Mtu mpira unakuja, anauacha mpira unapita, anaupisha mpira, huyu anafanya hivi, mtu anakuja man to man, anaacha mpira. Sasa unaangalia timu inachezaje namna hii? Tutapataje ushindi? Kwa hiyo tusijidanganye kwamba kuna pointi 9 tutapata. Turudi na pointi 3 au turudi na pointi 2 game moja tupoteze. Huu ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi naona games zilizokuwepo ni game ngumu sana kwetu. Kama wachezaji hawajirekebishi, viongozi wanashindwa kukaa vizuri na wachezaji, hatuwezi kupata matokeo zaidi ya haya tunayopata.
Sawa bana Roja bana, umeongea kwa uchungu sana namna ambavyo unaumizwa sana matokeo ya Simba. Umekuwa ukihudhuria game nyingi sana hapa uwanja Taifa, hata za mikoani tumekuwa tukikiona. Yanga wanawashinda wapi?
Unajua mimi nashindwa kuelewa, sijui kwa nini falsafa ya Yanga ukiangalia hata taifa wanapambana sana. Ukiangalia hata mikoani Yanga wanapambana, wanapata pointi 3. Wachezaji wa Simba sielewi kwa nini taifa wanacheza vizuri sana, tena vizuri sana taifa. Safi kabisa, lakini mikoani kama vile amesema ndugu yangu hapa, hawana ile morali kubwa, hawana. Sio shida nini, hawana ile kupambana kabisa. Yaani mtu anacheza anaacha gap kubwa kama vile yani wapo hawapo uwanjani, yani hata sielewi shida ni nini. Sasa hivi vitu hivi havitakiwi. Mashabiki wa Simba wanakuwa wanaumia sana. Yaani wanaumia. Yaani msio mkiwa tu kwa Mkapa ndo mko vizuri, mkiwa mko hivi mko ovyo. Hii haiti mantiki yote. Wanatakiwa wachezaji wabadilike, waelewe. Kila sehemu wapambane. Angalia Yanga wapambana. Yanga ndani wanapambana, nje wanapambana. Angalau watu wasema kwa michongo, lakini wanapambana. Timu haiscore vizuri, timu yaani hey.
Sawa, tumalize sasa labda na lawama tunampa nani? Mgunda au tumpe wachezaji?
Wachezaji wenyewe. Mgunda na shida, Mgunda kapanga timu icheze. Wao wenyewe uwanjani waelewe hii nafasi tuliyopewa, tupambane, tuonyeshe uwezo. Hata kama wenyewe wako hawaeleweki, goli linafungwa wanaangalia hapa, wako wenyewe pale wenyewe kwa wenyewe. Shida nini? Kocha hana shida. Shida ni wenyewe wachezaji wanatakiwa wabadilike. Ndani wabadilike na nje pia wabadilike. Kama ndio hivi, Yanga anaweza kuchukua ubingwa hata mara 10.
Eh.
Mimi niseme cha mwisho cha kumalizia, kocha Mgunda inabidi akae na ile timu vizuri, aangalie wachezaji wanaojituma mazoezini ndio awape namba. Sawa eh? Mchezaji asiyejituma ndani ya mazoezini na akiingia kwenye picha anabolonga kama Kibu Dennis, sio mchezaji wa kumpa namba sasa hivi kwa timu ya Simba inayohitaji ushindi. Toka aingie Kibu Dennis sijaona cha maana alichokifanya. Japo pengine tumepoteza, mtu atasema mimi Simba anasema kwa sababu tumepoteza. Naongea hivi ni ukweli, hakuna alichokifanya. John Bocco alikuwa anapambana, alivyoingia Kiombo timu imekufa kabisa mbele, mapambano yale yamekufa. Wale Mbeya City wakawa wanashuka zaidi wanakuja kwetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kocha inabidi aangalie timu mazoezini. Mchezaji anayecheza mazoezini anayempa 100% ndiye acheze kwenye mechi. Asimuingize mchezaji kwa sababu fulani kasema au kwa sababu hapati namba muda mrefu. Sawa, haina mantiki kwetu. Tunataka mchezaji yoyote anayepambana Apambane. John Bocco anapambana sasa hivi. Alivyotoka John Bocco, unaelewa? Ndio unaangalia hata goli ambalo waliofunga Mbeya City, kwa sababu timu ilikuwa hakuna mtu mbele wa kuipa mikiki mikiki Mbeya City. Wachezaji wote wa Mbeya City ambao wale wakaamua kushuka kuja kutushambulia ndio wamekuja kupata matokeo. Kwa hiyo kocha akae na timu, akae na wachezaji, aangalie mchezaji muhimu ndio amweke kwenye mechi. Kibu Dennis imefika muda sasa hivi akae benchi asubiri.